Historia vizuri ya Yesu. Yesu alikuwa anatembea na mahali popote alipokuwa akitembea na kuenda, alikuwa anatenda mema. Na wakati huu Yesu anapita katika mji wa Yerusalemu, na Biblia inasema ya kwamba katika huo mji wa Yerusalemu ulikuwa umejengwa vizuri kiasi ya kwamba ulikuwa hauwezi kuingia kwa lango lolote, na lango zilikuwa ni nyingi sana, na kila lango ilikuwa limewekwa protection ama ilikuwa kuna watu. Na wakati huu kuna hili lango ambao Yesu aliweza kupitia, hili lango ambao linaitwa lango ambao wanasema ilikuwa inaitwa lango wa kondoo, mlango wa kondoo, sheep gate. Na katika huu mlango unasemekana ya kwamba kulikuwa na hekalu ilikuwa hapo, na pia kulikuwa na hichi kiziwa ambao kinaitwa pool, ambao walikuwa kuna mambo yalikuwa yanatendeka pale, na yale mambo yalikuwa yanatendeka pale ndiyo yalikuwa yanawavutia watu kwenda upande huo. Na Yesu alikuwa ameenda akapita pale na akaona vile vipofu viwete wameketi pale na wanangojea, maana ilikuwa kuna wakati mmoja malaika anashuka na akishuka anaenda kuyatimbua yale maji, na yule anayeingia wa kwanza anaweza kupata uponyaji wake. Na Biblia inatuambia ya kwamba mahali tumesoma, wakati huu wako pale wanangojea, kama vile tunawajua walemavu vile wanavyofanya, wengine hawatembei, wengine hawana macho, tunawapata barabarani, angalau wakiomba wapate kitu waweze kujisaidia. Na ukiangalia unaona ya kwamba wakati huu katika hiyo area ambayo kulikuwa na huo kidimbwi cha maji, ninaona ya kwamba kulikuwa na watu wengi pale, waombaji wale wa kutaka kusaidiwa, na wakiketi pale wanangoja wapatiwe kitu, kama vile mimi na wewe tunafanya. Tukiwapata barabarani, unaweka 10 yako, mwingine anaweka, na tunawasaidia na tunapita. Kwa hivyo, kumbe haya mambo tunayafanya wakati huu yalikuwa hata wakati wa Yesu, ya kupata watu wameketi wakihitaji msaada. Wakati huu Yesu anapita na anapita mahali hapo akiwa na lengo, kwa sababu kuna mtu pale amekaa miaka 38 ambaye hajakufa moyo. Kila siku anaamuka na kwenda pale, anaketi pale ili akaweze kupokea uponyaji wake. Na wakati huu akiwa pale, mambo yakaweza kutendeka ya ajabu. Ninamwangalia huyu mtu ambaye tunaambiwa ya kwamba alikuwa amepooza, alikuwa paralyzed na alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kufanya kitu chochote, na alikuwa ameketi pale. Akiwa ameketi pale, katika Biblia nilipokuwa nikisoma, sijaona mahali ambapo inasemekana ya kwamba alikuwa amepelekwa na mtu wa nyumbani, wala bibi yake, wala mtoto, hata.